Yo, baby, wewe nitawajibika kukutunza daily daily, glad yeah, okay. Highway, sitaki boya yote asoge. Eyo, eyo, mambo vipi Tanzania, mambo vipi everybody? I'm to the 001 Nation, Tony Swaggz, artist wa new generation, hip hop artist from Rock City Mwanza. Ebana, niko ndani ya studio za VOT Media, Mwanza Tanzania, au sio bana? Yeah, nakuja kutambulisha nyimbo yangu mpya inaenda kwa jina la Sio Mchezo. Kukupata wewe sio mchezo. Yeah, leo tutaiongelea zaidi, tutajua vitu vingi sana kutokana na hiyo ngoma. Yeah. Cha kwanza, audio ya nyimbo hiyo ilitoka na wazo lake lilikuwa bana, nilikuwa nimemove kidogo kutoka hapa Mwanza. Kuna changamoto fulani zilikuwa zimenipitia za kimaisha, umeona bana. Si unajua hizi kupoapoa na washikaji na wana, dakika ya mwisho tukawa tumezinguana. Kwa hiyo mimi muda huo nilikuwa sina kitu, sina uwezo wa kitu chochote. Na kutokana na nilivyokuwa naishi yale mazingira, nilikuwa tayari nishapata mpenzi. Kwa hiyo sasa yule mwanamke mimi ilibidi niweze kumove pale, kwa sababu tulikuwa tumeshazinguana na yule jamaa, kuna fulani zilitokea conflict. Kwa hiyo mimi kuondoka kwangu pale, nikawa naondoka, lakini nawaza da, huyu mama mimi nitampataje? Itakuwaje? Nita maintain vipi? Kwa sababu nilikuwa nishazoea kuwa naye. Kwa hiyo muda nipo njiani naondoka, muda huo nina hasira zangu na mawazo, naenda kuanzaje? Kwa sababu nilikuwa nimemove hapa, nimetokomea kabisa mbali huko pasikojulikana, nikaanze upya. Kwa hiyo njiani nilienda, nilikuwa nina beat moja kali sana ya melodic drill nilikuwa nayo. So muda naenda njiani nilikuwa nimeweka earpod kwa sikio, so nikawa nasikiliza ule mdundo. Baada ya kusikiliza ule mdundo, ndo idea ikawa inakuja, nikawa naona mbona kama hii kitu ni kweli kabisa, nikisema nimwimbie huyu mama kama itaendana naye kabisa, kwa sababu pia nilihangaika yani kumpata ule mtoto. Alikuwa ni mtoto kidogo wa high, yani high life, unajua tunapishana. Yeah, kwao yeah, zipo nini tunaita sisi watoto wa mjini watoto wa kimboga saba. Yeah, so kwa hiyo kumpata kweli haikuwa ni rahisi. Kwa hiyo nilihangaika sana nini, approaching nyingi sana, so kwa siku moja tu takriban kama miezi mitatu kwa mpaka akaweza. Sasa ile mtoto ndo amejaa, afu na mimi ndo nakutana na hiyo michakato, mwanangu tumezinguana magetoni. Kwa hiyo mimi nikaamua kuondoka kwenda kutafuta maisha yangu. Sasa idea sio mchezo ilitokana na hiyo situation nzima mpaka kuweza kuitunga na mimi na kufanya. Kwa hiyo nilipofika, nilipokuwa naelekea, baada ya wiki, nashukuru Mungu nikaa nimejipata wiki, nimetengeneza maisha, nikaa nimeanza upya. Kwa baada ya kuanza upya maisha, ndo nikaanza verse moja moja kuandika. Yeah, kwa sababu nilikuwa nimeanza na kitikio, nimemaliza kuandika kitikio, nikaja nikaanza kuandika verse 1. Yes, kwa hiyo nimemaliza kuandika verse 1, yani nikawa naandika kama namuona hivi. Unajua anasema sasa tunapokuwa tunafanya kitu tutakuwa tuna feeling kabisa yenyewe. Yes, ambao wewe mwenyewe unakuwa unaiwaza, yani unaiona iko hai kama live. Kwa hiyo nilikuwa naandika ngoma kama namuona yule mama. So ngoma naitwa Sio Mchezo, ni dedicate sana kwa watu wote ambao wanapendana, kwa sababu kumiliki sio mchezo, hata kumchiti tu mtu wako, yani kama unamwamini sio mchezo. Kwa hiyo kama unampenda huwezi ukamchiti. Yeah, idea ilitokana na hivyo. Boom. Mapokeo ya video yangu ebana, cha kwanza nashukuru Mungu, nilikuwa siamini. Picha nilikuwa nalo mimi mwenyewe tu, maana niliwaza nifanye kitu fulani cha kitofauti, cha kinyamwezi ambacho mimi sijawahi kufanya. So nashukuru Mungu, kilichofanyika ndo hicho kimepokelewa, tena kimepokelewa kwa ukubwa zaidi, yani mpaka mimi mwenyewe nikushukuru tu Mungu kwa sababu siamini yani kama ingefika vile. Video mtaani imesambaa, huko YouTube inakimbiza mpaka sasa hivi viewers wanaongezeka. Pia kutokana na jinsi ilivyokuwa nchi yetu inaenda, tukawa tumeachia muda ule, lakini sasa hivi imeanza kuongeza kasi. Kwa hiyo matokeo yake pia na mapokeo yake pia ya video yamesambaa sana, imeleta impact kubwa sana, imeletea show. Sasa hivi kuna show msimu wa sikukuu tunaenda kubonda vizuri. Pia nashukuru mapokeo yake kwa watu wangu wa mtaani wote, yani kila sehemu sasa hivi ambao Tony Swaggz inakuwepo kwa ajili ya kuperform show, Ngoma linakuwa linaeleweka, linasikika, linaimbika. Umeona bana? Pia kuna mtu pia ameomba kufanya remix. Yeah, ni mtu mkubwa tu ambaye ni msanii wa London. Kwa hiyo nashukuru Mungu, after hii on to the next one tutajua kitu kitakuwa sawa. So nashukuru sana kwa mapokezi mazuri ambao wamenipa mashabiki zangu, watu wangu wa karibu na wale ambao wameweza kunijua, watu wanaonisupport mimi kuendelea ile ngoma kuwepo juu au mimi kuendelea kuonekana kwa watu. Hao ndo sababu ya mimi kuwa na mapokezi.